Unajua upo kwenye tuzo za TMA.
Kumekucha.
Ehe, na moja ya comment ambao watu wengi wanajaribu kujiuliza, hata Baba Levo aliongea, Shishi mimi ndugu yangu, lakini mwenye tuzo anatafuta nini?
Eh. Mm. Mm.
Sasa labda wewe unaweza yes.
Ya, mimi ni kujibu. Kwanza hata timu nzima ya Homebase imeshanipigia kura.
Kabisa.
Na tunashinda, tuchukui tuzo na tunakuja kula hapa hapa na timu yangu ya Homebase.
Tunachukua, tunachukua. Hapa hapa.
Nataka nikwambie kitu, mimi ni msanii, wote mmenifahamu kupitia muziki, uongo kweli?
Kabisa.
Sasa kwa nini mtu aseme sistahili wakati tuzo zimewekwa kule? Kwa Baba Levo anafundisha watu kazi. Yeye angekuwa amewekwa pale angesema unadhani kwa sababu hayupo kwenye category yoyote ndio maana akapiga kelele. Angewekwa kwenye category yoyote angetulia na furaha. Angekuwa anahangaika wenzie, anawacheka wenzie ambao hawakuwekwa. Kwa hiyo asiwafundishe watu kazi. Baba Levo namjua, ana stress, kwa hiyo atulie.
Ana stress za nini?
Si hajaingia kwenye tuzo, unafanya masiara, watu wamekaa wazee, watu wakubwa pale, jina lako likipita, amini jina lako lisipopita nadhani utakuwa hauna stress. Unawaza kwamba naimba yale mangoma yote nimemshirikisha tajiri yangu, afu hamna hata moja ulioingia, lazima utachanganyikiwa.
Kwako wewe vipi Shishi? Unaona labda unastahili na unafaa kuwa msanii bora?
Nastahili, nafaa. Yes, why not? Nafaa sana. Nina vigezo vyote vya kuchukua hiyo tuzo na ninaichukua. Nabeba.
Hiyo tuzo.
Kabisa.
Nabeba. Oho.
Labda unawaambia nini watu ambao wanaponda hizi tuzo? Kuna wasanii, baadhi ya wasanii wanaponda.
Hawana, yani baadhi ya wasanii wanaoponda hizi tuzo ni wale tu ambao hawajaingia kwenye vipengele. Lakini pamoja na yote kuna sehemu za kuzungumza, tuna BASATA. Kama una matatizo au unahisi hujaingia au unahisi tuzo zina makosa, nenda pale kawasilishe. Kuongea mtandaoni haisaidii. Kwa sababu ndio kwanza unazidi kuonekana kwamba labda wewe unaichukia BASATA. Una matatizo, nenda BASATA. Waelezee, huenda mwakani kukaja na issue nzuri.
Okay. Wewe umefurahishwa lakini
Mimi nimefurahishwa, naona vizuri, tuendelee hivyo hivyo. Tuko vizuri kabisa. Na mwakani wataniweka msanii mwingine tena. Labda nitakuwa msanii bora.
mwakani pia unaweza ukachukua msanii bora.
Yani sio sinazidi kuimba ngoma. Naweza kuwa hata msanii bora wa Raga Dance.
Dashishi, hongera sana.
Asante.
Unapendeza. Nadhani itakuwa ni matunda pia ya chaneli yetu Bwana Romi 3D.
Ndio.
Na unapambana, tunaona jinsi ambavyo pia unaona nini. Lakini unahisi kuna baadhi ya wasanii wenzako ama masta wenzako wanakuonea wivu kwa kile ambacho pia umekuwa unakifanya. Tumeona pia umefungua ofisi yako mpya, lakini pia leo tunaona unapata mkataba mwingine wa kampuni nyingine. Unahisi kuna watu ambao pia wana wivu na wewe kwenye maendeleo yako?
Wivu lazima uwepo hiyo kibinadamu, yani lazima. Lakini sasa wewe umejiwekaje ili kuweza kupata hizo endorsement kubwa kubwa kama hizi za Homebase? Homebase ni kampuni kubwa sana Tanzania. Kwa hivyo wewe msanii mwenyewe the way unavyojikeep ndio watu watakavyokuchukulia. Mimi nimeamua kujiweka katika lifestyle ya maisha yangu, nimechagua kuwa brand fulani. Yaani mimi mwenyewe nimejitambua kwamba mimi ni brand fulani. Kwa hiyo ninajiuza. Kwa hiyo sasa siwezi kujiuza vibaya. Kwa hiyo ndio hata wa Homebase wamefikiria wakasema nani anatufaa kwa ajili ya kutangaza biashara yetu ya electronic ambayo ni ya Homebase. Wakaona ni Shilole. Sio kwamba wasanii wengine wa kike hawapo, la hasha. Lakini anaenda kuintroduce nini? Watu wanamsikiliza vipi? Understand?
Kabisa.
Yes.
Sawa, Shishi.
Mm.
Swali moja ambalo nahisi ni sijui niite kama nini, lawama labda kwa watu. Wasanii wengi wakipata mikataba, wakipata makampuni, wakipata uambasada, ni ngumu sana kuzungumzia mkataba wa miaka mingapi, ameingia mkataba kiasi gani, kama wasanii wa aina gani, kama wasanii professional wanavyofanya kwa wenzetu ambao tunawaona na tunajifunza kutoka kwao.
Mm. Mm.
Moja ya kitu ambacho tumefanya upelelezi au uchunguzi kidogo ni kwamba wasanii wengi sasa hivi huwaga wengi wanataka sifa za mitandaoni, aonekane anapata madili.
Mm. Eh. Eh.
Mfano anaweza akachukuliwa na hawa Homebase akaletwa hapa akalipwa tu hela ya kuonekana tu, ili aonekane kama anatangaza nini, lakini akija kuambia nimekula mkataba miaka 10, miaka 5, baada ya wiki moja wiki mbili hatuone anachopost anachofanya nini.
Mm. Mm.
Tukichunguza sisi kama waandishi wa habari tunagundua kwamba wengi wenu huwaga hampewi mikataba, bali mnalipwa kuja kufanya kazi ya siku moja ya kama mnatambulisha jambo, baada ya hapo ni imeisha. Sasa mimi nataka uwajibu watu ambao wana perception kama hizo kwamba wasanii sasa hivi wamekuwa cheap sana kwa chukua kwenda kufanya tangazo. Yaani una jambo lako tu, mlipe hata 300,000 au 200,000, chapo anakuja.
Hapana.
Yes.
Sasa naomba nikurekebishe. Ndio maana nikakwambia mimi ni msanii ambaye najitambua. Mimi ni brand ambayo ni safi.
Kama umeshawahi kushuhudia mikataba yangu, mimi naenda miezi 6 mpaka mwaka.
Okay.
Sifanyi mkataba wa, ndio maana unaona mimi siko kwenye matangazo ya ajabu. Sijui umenielewa. Mimi nikiingia mkataba na kampuni kama hiyo Homebase nimeingia 1 year, yani mwaka mzima. Sisi tunaelewana?
Okay.
Nadhani mkataba pia upo. Na huu nadhani ni mwanasheria.
Mkataba upo
Okay.
Tuko mwanasheria wa kampuni wa Homebase.
na sheria wa kampuni.
Waonyeshe mkataba wetu. Huu hapa. Mnauona eh?
Tunaona juu tu.
Au hutaki kuona ndani, lakini mkataba ni huu, ngoja nikuonyeshe jina.
Okay, sawa. Ni miaka mingapi na labda wewe mkataba kuingia na kampuni unaanzaje?
Mtaalamu.
Ni sifa gani unazingatia? Miaka mingapi kwanza mkataba?
Ashasema ni mwaka mmoja.
Nimeshasema nimeingia mwaka mmoja.
Ah, miaka mwaka moja eh?
Mimi mkataba wangu unaanzia miezi 6 na kuendelea.
Range yako ikoje Shishi? Kwa sababu nahisi ni kitu kizuri. Kwa sababu tunaona wenzetu wakubwa ula mbona wanatangaza jamani?
Mimi sijawahi kukataa kutangaza, range yangu mimi inategemea na makampuni.
Haya, shilingi ngapi?
Mimi nimeshafanya kazi na makampuni makubwa kama mnavoonaga, ambao nimeshafanya nao kazi, nyinyi ni mashahidi.
Haya.
Sijawahi kufanya kazi na kampuni ya ajabu. Na kampuni zangu ninazofanya zote zinaeleweka, ambazo zina sanduku la posta, si unanielewa? Kwamba tukija Homebase tunajua tunawapata wapi. Mimi sifanyi kazi za kutangaza sijui vitu gani huko barabarani, never.
Okay, range ya Shishi ikoje kuhusu kuingia mkataba na kampuni yako?
Kuanzia milioni 100 kuendelea.
Kwa hapa mwaka moja milioni 100 kwa
Kuna uwezekano ukawa na milioni 100 kuendelea.
Ndio maana nimekwambia milioni 100 kuendelea.
mwaka moja.
Yeah. Ndio kazi zangu
Tuko
Wow.
tunafanya.
vizuri, tuko vizuri.
Yeah.
Basi wewe tajiri bwana Shishi.
Yeah.
Tuko vizuri.
Sio vibaya, namshukuru Mungu kwa alichonijalia. Yeah. Mimi mbele yenu naitwa Shilole, Shishi Baby, whatever unaweza kaniita, lakini lengo kubwa ni kuja kuwepo kuwa mwanafamilia wa Homebase na kuweza kuwaonyesha wananchi wenzangu jinsi ambavyo vifaa vyetu tulivyonavyo ni vina ubora wa aina gani. Homebase tuna vifaa vingi vya manyumbani, tuna mafreezer, tuna mafriji, tuna TV, tuna microwave.
Yes. Jiko
Yani of course we have everything. Yani vifaa vyote ambavyo unajua nyumbani unatakiwa kuwa navyo, basi hakikisha unachagua brand ya Homebase. Mimi niwe mkweli, before kama alisema mami hapa kwamba Shishi wamenipa, wameona kweli, sijui mlikuwa mnanifuatiliaga.
tumekufuatilia muda mrefu
Nilikuwa natumia hizi brand bila hata wao kujua, ni kwa sababu naziaminia. Na vitu vya hapa bwana, warranty imesimamia kwenye kigezo kile kile.
kabisa, miaka 2 mpaka 7
Miaka 2 mpaka 7, haijawahi kutokea katika kampuni yoyote, ni Homebase only. Nyinyi ndugu zangu, ikiwapendeza nitawapa leo zawadi. Kwa hapa tuna majagi, wengine wapo najua nyinyi ni mabachela. Tuna jagi zile za kuchemshia chai, ni OG. Si tunaelewana? Tuna mafriza. Kuna mtu akinifriza naweza nikampa friji, yani ile friji ni kubwa. Mimi Shishi Baby naingia na mwili wangu humo. Sasa kwa wafanyabiashara wenzangu ambao mnanitizama, ichagueni Homebase kwa sababu ina vifaa vyote vya kielektroniki kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kwenye sehemu za biashara. Mimi nimeona mafriza yangu ninavyohifadhi vinywaji vyangu, wateja wangu wakifika Shishi Food wanakunywa vinywaji vya baridi kabisa. Nina majokofu makubwa nahifadhia vyakula.
kabisa
Kwa hivyo hapa tuna vitu vingi, nadhani tutatizama, mtaona Homebase wana deal na vitu gani. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwa ajili ya kutizama bidhaa zetu ili wananchi wanaotizama waone wakija Homebase wanataka nini na nini. Na vitu vyetu ni very very quality. Nikizungumzia quality namaanisha quality yenyewe ya genuine.
kabisa.
Understand? Kwa hiyo wananchi, nimewaleta leo, mimi sinaga rongorongo mpaka naingia na mtu mkataba, na maana ninaamini kwamba mali hii ni nzuri kuliko yoyote. Sisimami kama brand ambassador, ila nasema ukweli kwamba nimeshazitumia hizi bidhaa za Homebase before ya kuwa hapa leo. Guys, twende tukaone bidhaa zetu ambazo tuko nazo, na leo nashukuru sana mmeweza kunitambulisha rasmi kuwa brand ambassador wa chama chetu kikubwa cha Homebase ambacho kitakuwa kinatoa huduma za nyumbani.
Asante.
Hivi unajisikiaje ukiwa umewasha pale TV yako ya Homebase afu kubwa? Tunapaka TV nchi 65.
65. Yes.
Umekaa pale nyumbani unaangalia mpira. Hatujali Simba na Yanga jana, mi Yanga jana tumefungwa. Sio shida, lakini ukiona ni TV kubwa pale ndani kutoka Homebase, unasikia tu burudani, kama vile kufungwa ni kama kufungwa ni kawaida.
Kabisa.
Halafu ukiangalia kwenye friji yako unaenda kujipoza na maji ya baridi au juice.
Kutoka Home Base, machungu yanakuwa yamepungua. Mna lolote jamani, ndugu waandishi wa habari?
Mengi tu.
Yes, tuanze.
Sawa, mimi na swali. Umesema before kuwa balozi ulikuwa ni mteja wa Homebase.
Yeah. Ndio.
Natamani kujua ni nani ambaye alikufahamisha kwamba Homebase wana bidhaa bora zaidi mpaka ukaamua kuwa mteja
Kwanza mmoja wapo alikuwa ni mteja wangu wa Shishi Food. Akaja akakuta pale kuna TV ziko pale za Home Base. Yaani mimi sikuwa najua kwa kweli kama ni mmoja wa wafanyakazi wa Home Base. Akaniambia, dada Shishi, wewe unatumia hizi bidhaa zetu kwa muda gani? Kama mimi sijui kama nyinyi ndio watu wenye hizi bidhaa. Alafu huwezi kuamini pale Shishi Food kumbe kuna wafanyakazi wangu wana zile speaker, nini mnaita?
Eh,
Sabufa.
sabufa ya Hombezi.
Wananiambia dada, hawa Home Base speakers na nini sabufa zetu nyumbani tunazozitumia kumbe ndio hawa jamaa.
Mm.
Nikamwambia kama ni hawa basi tunaweza kufanya kazi kwa sababu quality ya vitu vyao nimeanza kuvitambua kabla. Yes. Mwingine?